Inawezekana wewe ni mwanaume umeshakuwa sasa unahitaji mchumba, na mchumba unayemhitaji si mwingine ni mwanamke ambaye unataka baada ya mahusiano yale ya kiuchumba basi mweke ndani awe mke wako, mzae watoto, mtengeneze familia, mweke malengo na mweze kufanikiwa hapa duniani. Lakini kuna vitu kabla ya kuingia kwenye uchumba lazima uvielewe vizuri ili usije ukasumbuka kumpata mchumba sahihi. Wanawake ambao unawatafuta wewe wachumba zako, kuna mambo kadha wa kadha ambayo huwa wanayangalia kwanza wanapotaka wakuchague wewe uingie kwenye mahusiano na mje muoane. Na haya mambo usipoyajua, basi utakuwa unasumbuka sana kumpata mchumba yule ambaye utampenda kwa dhati naye atakupenda na mtajenga familia. Mambo yafuatayo matano ni mambo yafuatayo sita ni mambo ambayo wanawake wengi huwa wanayangalia pale mnapoanzisha uchumba. Mambo hayo ni yapi? Kwa majina naitwa Johaness John. Na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment. Na baada ya hapo watu wengi wataweza kupata taarifa hizi na wataweza kujifunza mengi kupitia channel hii. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Je, ni wanawake huwa wanaangalia mambo gani hayo sita wakiwa kwenye uchumba? Jambo la kwanza kabisa ambalo wanawake huwa wanaliangalia sana ni mawasiliano ya mara kwa mara yako kwake. Kumbuka, ukiwa ni mwanaume alafu umempata yule mchumba na usisitize ishu ya mawasiliano, basi itakuwa ni changamoto kwako kuzidi kuendeleza yale mapenzi na mahusiano mazuri na yule mchumba. Kumbuka kuna aina kuu tano za mawasiliano kwenye uchumba. Inawezekana kuna mambo ambayo unakuwa huyaelewi, huyajui vizuri kwamba hata nisipompigia simu mwenzi wangu, hata nisipofanya hili jambo, kwani kuna shida gani? Si tunaongea muda mwingine, tunafanya. Kwa hiyo lakini kwa mwanamke yeye anakuwa anahitaji kila mara uwe una update zile taarifa, update ile information, update message, ili kusudi apate ule uhakika wa kusema hivi kweli huyu ananifikiria, huyu kweli amenibeba, amenipa nafasi kwenye moyo wake. Hicho kitu huwa wanakiangalia sana. Lakini jambo la pili ambalo wanawake huwa wanaliangalia sana, na hili lazima uwe makini nalo, ni uvumilivu na uelewa wako. Inawezekana mmepanga mipango fulani ya nyie wawili kutimiza, lakini unakuwa sio mvumilivu, unakata tamaa mapema. Unamwambia baby au mke wangu, mimi hichi kitu bana tulichotaka kufanya mimi nimeahirisha tu, nimeona hakitowezekana, hakitofanikiwa kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo ni mtu wa excuse nyingi na ambaye hawezi akavumilia kulifanya lile jambo litimie. Na pia hapo hapo unashangaa sio mwelewa, na hata kama ushauriwe au upewe ushauri ambao inawezekana ni mzuri amekupa yule mchumba wako, lakini haumsikilizi kabisa, na unafanya mambo yako, unapanga mambo yako, na we mambo yako ndio unayoona sahihi. Kwa hiyo hicho kinakuwa ni kipimo cha yule mchumba kuwa anakuchunguza chunguza na kuona hivi huyu tukishaingia kwenye mahusiano kweli atanipa nafasi ya kuzungumza au atakuwa ni dikteta na hatonipa nafasi kabisa. Hicho kitu wanawake huwa wanakichunguza sana kwenye kipindi cha uchumba. Lakini jambo la tatu ambalo wanawake huwa wanalichunguza sana mnapoanzisha uchumba ni nguvu yako ya maamuzi na ujasiri wa kufanya. Je, wewe unafanya maamuzi kwa asilimia ngapi? Inawezekana una mipango mingi ya kutimiza, lakini huna ile nguvu ya kutoa maamuzi ya nini kianze na nini kifuatie. Au inawezekana hauna ule ujasiri wa kuthubutu kufanya. Au inawezekana umeingia kwenye mahusiano, anaanza kupima kuonesha, je, wewe una uwezo wa kufanya maamuzi sahihi na kuwa jasiri kusimamia lile kusudi lako mpaka litimie. Anaanza kutesa na kuambia, oh, inawezekana mimi na mchumba, oh, inawezekana mimi sasa hivi wamenikataza, nataka kwenda kusoma. Je, anataka aone, je, utareact vipi? Una ujasiri wa kuwa mvumilivu wa kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni ya kijasiri bila woga wowote. Au inawezekana aamue kwamba mimi sasa hivi nataka nisafiri, naenda mbali. Anataka akupime, je, utaweza kuwa na nguvu ya maamuzi na ujasiri wa kufanya jambo ambalo litaleta litaleta ile positivity badala ya negativity. Hicho kitu huwa wanakiangalia sana wanawake wakiwa kwenye uchumba. Lakini jambo la tatu ambalo wataliangalia, au mke wako, mchumba wako, huyo msichana ambaye umempata au binti uliompata ataliangalia, ni heshima ya pande mbili. Je, unamheshimu Na unajiheshimu. Kumbuka, mahusiano yoyote mwanamke anachokiangaliaga sana ni heshima yako kwake, kwa sababu anahisi mkishaingia kwenye mahusiano na ukawa haumheshimu, ina maana hamwezi mkafikia maamuzi yoyote, hamwezi mkajadiliana, hamwezi mkakubaliana jambo lolote, kwa sababu heshima hamna. Kwa hiyo atakuwa anachunguza na anapima, je, hata kama ye hayupo unajiheshimu kwa mtaani? Inawezekana atengeneze hata spy wa kuwa wanachunguza nyenendo zako, waone je, kweli huyu yuko committed na mimi au ana mambo yake ya pembeni. Lakini jambo la tano ambalo wanawake wataliangalia sana wakiwa kwenye uchumba ni mwendelezo wako pamoja na uhalisia. Je, utaendelea kumfuatilia? Utaendelea kuonesha ile haja ya kuwa naye, au itafikia kipindi kwa sababu imepitia situation fulani ya maisha, basi uone mimi sina haja ya kuendelea kuwa nao? Au inawezekana, je, kuna mambo fulani fulani ambayo ingebidi yafanyike, lakini ule uwezekano wa kuwa na mwendelezo hakuna. Au inawezekana wewe ni mtu ambaye unaanzisha biashara inafeli ndani ya muda mfupi, unaanzisha idea haijakamilika, haijatimia, unakuwa umesharuka umeanzisha kitu kingine. Kwa hiyo hapo ataanza kuchunguza hicho kitu. Lakini kwenye issue ya uhalisia ataangalia, je, wewe ni mtu ambaye una act maisha au unaishi maisha ya really? Unaishi maisha fulani ambayo ni fake au unaishi maisha ambayo kabisa ni ya uhalisia wako, unajikubali. Kumbuka wanawake huwa wanapenda wanaume ambao wanajikubali jinsi walivyo na wanapambana kuboresha maisha yao. Lakini jambo la sita na la mwisho ambalo mwanamke ambaye unampata mchumba, mwanamke ambaye unampata sasa hivi ataangalia sana mkiwa kwenye uchumba, na ataangalia ukaribu wa kihisia, ukaribu wa kimawazo, ukaribu wa kimwili wako wewe na yeye. Je, unatengeneza ukaribu gani na yeye? Je, umekuwa ni rafiki au ni adui? Kumbuka mahusiano yoyote ambayo yanakuwa yana afya lazima uwepo urafiki baina ya wenzi, yaani wanakubaliana, wanaelewana, wanathaminiana na wanakubaliana na wanafika lengo moja. Inawezekana wewe umekuwa ni na ile hali fulani ya kuwa ni mpweke wa kutotaka kumshirikisha mambo yako na kumweka mbali kidogo. Sasa hiyo itakutengenezea ile possibility ya kuja kuwekwa mbali, kwa sababu anahisi akishakuweka na akishakuchukua, basi inawezekana uwe ni dikteta, huwezi ukampa nafasi ya maamuzi, huwezi ukampa nafasi ya kuongea, huwezi ukaonesha ule ukaribu na kumpeleka na kumtambulisha au kufanya jambo lolote la maana. Asante sana. Naamini kuna mambo mengi utakuwa umeyapata na namna ya kuweza kumpata mchumba sahihi na mambo gani haswa wanawake huwa wanayangalia pale mnapoanzisha uchumba. Chunguza, angalia mchumba wako, anza kufanya haya ili uweze kumpa uhalisia na uhakika kwamba alichokichagua ni kitu sahihi. Na hapo utaweza kumpata kwa njia rahisi. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johaness John, na kama huja subscribe, subscribe, like, share na comment. Na hii itakufanya uzidi kuboresha mahusiano yako na uchumba wako ukuletee yule mwanamke wa ndoto yako. Asante sana.